Hapa ni roundabout kuelekea kwenye uwanja wa Julai 5.
Katika fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga na USM Alger ambayo imechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hali ya hewa kulikuwa na mvua ambapo Yanga ilifungwa magoli 2-1. Kuelekea fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, USM Alger wakiwa kwao, hali ya hewa pia watu wanasema kwamba kuna mvua pia. Kutokana na taarifa hizi za hali ya hewa huko Algeria, Haji Sunday Manara amefanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele pamoja na mtangazaji wake ambaye yuko huko, na wamemthibitishia kwamba hakuna mvua, hali ya hewa ni shwari kuelekea hii fainali yao ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na mazungumzo yao yalikuwa ni hivi. Haji Sunday Manara ameanza kwa kuandika hello David, hi boss. Hapa walikuwa wanawasiliana, anasema vipi hali ya huko? Anasema kila kitu kiko sawa kiongozi, nimeambiwa kuna mvua nyingi Algiers. Uongo bosi wangu, hali ya hewa ni shwari na hakuna mvua wala matone ya maji. Haji Sunday Manara anajibiwa hivyo. Oh great, upo na mchezaji gani karibu hapo? Ngoja nikupe Mayele, nipo naye hapa. Yes king, how are you? I'm fine BUGATI. Mmeamkaje na maandalizi yapoje? Tupo fresh semaji, muhimu ni dua zenu mlipo home. Vipi tutashinda leo? Inshallah, don't worry Buga. Okay, all is the best. Okay, thank you bro. Conservation yangu ya mtangazaji wa Manara TV pamoja na King Mayele leo asubuhi wakiwa Algeria. Haji Sunday Manara amefanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele pamoja na mtangazaji wa Manara TV na kumthibitishia kwamba hali ya hewa hakuna mvua kama inavyosemekana katika mitandao ya kijamii. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.